Naitwa Dr. Honorata Tatenisibwa, mganga mkuu wa mkoa wa Tabora. Ninafurahi sana kwa ujio wa wajumbe kutoka Baraza la Pharmacy Tanzania kuja kutembelea mkoa wa Tabora. Ninashukuru ujio wenu unatusaidia kuja kuangalia utendaji wa huduma za taaluma hasa ya pharmacy inavyofanya kazi katika mkoa wetu, na nishukuru sana kwa Baraza la Pharmacy mnavyosimamia taaluma ya wafamasia kuhakikisha wanafanya kazi vizuri kwa kuzingatia maadili na weledi wa taaluma yao. Na sisi kwa mkoa wa Tabora tunao wafamasia na kada mbalimbali za pharmacy ambao tunafanya nao kazi katika vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali na vya watu binafsi. Wanafanya kazi zao vizuri, lakini tuwashukuru kwa hii baraza ambapo nakuwa mnawakumbushia kuzingatia maadili ya utoaji wa huduma. Tunavyojua famasia ni watu wa muhimu sana kuhakikisha hizi dawa na bidhaa za afya zinazotumika zinafanya kazi au madawa yanatolewa kwa kuzingatia miongozo na taratibu za Wizara ya Afya. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na kipekee ni washukuru pia Baraza la Pharmacy kwa kuwa na mpango wa kuanzisha ofisi katika kanda ya Magharibi na kwa kupa kipaumbele mkoa wa Tabora. Kwa kweli kama hiyo ofisi itajengwa hapa katika mkoa wa Tabora, itakuwa rahisi kwa kanda ya Magharibi kwa uratibu wa shughuli za pharmacy au za baraza katika kufikia na mikoa ya jirani ambayo iko kanda ya Magharibi kama tulivyo mkoa wa Tabora, Kigoma, Katavi na mkoa mwingine wa Rukwa, itakuwa rahisi kuwafikia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa mkoa, tutafurahi kuona hiyo huduma au hiyo ofisi ikifunguliwa hapa, na pia itasaidia kusimamia hizi shughuli za pharmacy katika kusaidia kwenye ukaguzi hata maduka ya madawa na mafamasi, na pia ili kuhakikisha tunaratibu vizuri hizo huduma za afya zinazotolewa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na hayo maduka ya madawa na pharmacy. Tunashukuru sana. Sisi kama mkoa tunaendelea kusimamia sheria ya Baraza la Pharmacy ya 2011, wafamasia wangu, famasia wa mkoa na wafamasia wa halmashauri, tunazidi kuwasisitiza kuendelea kusimamia hasa kwenye kudhibiti haya maduka ya madawa ambayo yanaendelea kuongezeka kiholela holela. Kwa hiyo tunasisitiza sana kuyasimamia ili yafuate taratibu na miongozo na yote yaweze kusajiliwa na kutoa huduma kulingana na miongozo inavyowataka. Hatutaki maduka ya madawa yatumike pia kutumika kama zahanati au kituo cha afya au hospitali.
Audio.